Mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera ameagiza kila familia katika mkoa huo kuotesha miti kulingana na idadi ya watoto waliopo katika familia hizo ili kupambana na hali ya jangwa ambayo inanyemelea maeneo mengi, hali ambayo inachangiwa na shughuli za kibinadamu kwa kiwango kikubwa pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Elia Kimani kutoka huko anayo taarifa kamili.
Eneo hili la vilima vitatu ambapo ndipo yanaadhimishwa siku ya upandaji miti katika mkoa wa Manyara, hakuna miti ya kutosha, hali inayopelekea hata upatikanaji wa maji kuwa ni tabu, japo ya kumwagilia miti inayooteshwa na wakazi wa eneo hili.
Changamoto ni maji, shida tunatoa mbali maji kuja kumwagilia ile miti. Kwa hiyo endapo utakapokuwa huna usafiri, unakuta saa zingine miti inakosa maji hata wiki kwa kutegemea usafiri wa kukodisha mikokoteni.
Lakini hali ya upandaji miti kimkoa ikoje kwa sasa?
Kimkoa mpaka sasa, hadi sasa tunavyoongea, tumepanda miti milioni 6,277,000, sasa na asilimia 62 ya kiwango ambacho tumepangiwa kupangiwa. Kwa mfano mkoa wetu tumepangiwa kupanda miti milioni 10 na elfu hamsini, lakini mpaka sasa tumefikisha asilimia 62 tu ya upandaji miti, na hii imesababishwa na hali ya mvua kutokuwa nzuri kwa mwaka.
Napenda tu kusema kwamba kiasi tunachotumia ni kikubwa zaidi kuliko kile kiasi ambacho tunakipanda. Tuna upungufu wa zaidi ya cubic mita au mita za ujazo milioni 19.3. Kila mwaka tunahitaji kupanda isiyopungua eneo lisilopungua hekta 185,000 kwa mwaka.
Ili kukabiliana na hali nyemelevu ya jangwa, huu ni wito wake mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera kwa mkoa, lakini kwa faida ya taifa zima kwa ujumla.
Kila familia ianzishe bustani ndogo yenye miche angalau inayolingana na idadi ya familia. Kama una watoto 6, kama una watoto 10, una watoto 20, kila mmoja awe na mti wake. Jamani, mnanielewa? Kila mmoja awe na nini? Na mti wake, uweke pale. Yaani unaweka kabustani, sio hatusemi upande 6 tu. Weka hata miti yako 10. Kakitalu kako, nenda mahali shamba.
Hali hii ni hatari, ambapo eneo linaloonekana ni moja ya sehemu za wilaya Kiteto, ambapo inaonekana hali ya uharibifu wa mazingira unavyotekelezwa na wananchi wake. Kutoka hapa katika wilaya Babati, eneo la vilima vitatu, mkoa wa Manyara, mimi Elia Kimani wa Channel 10.